Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni jukumu langu kuhakikisha unafahamishwa kila jambo linalotokea sehemu na mahali popote pale ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili wa kwanza kupata kila video yetu inayopandishwa hewani. Lakini pia kama bado hujafahamu, mjini Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Jambo la msingi na muhimu ni kusubscribe, lakini pia kutufollow Instagram ili uweze kwenda sambamba kabisa na sisi popote pale tutakapo kujia na habari. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimenifikirisha sana leo ni juu ya namna ambavyo Harmonize amezidi kuwa ni miongoni mwa wasanii tishio zaidi katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, hasa hapa nyumbani nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia kila mmoja anatamani sana kufikia, hasa unapokuwa katika karia yako. Hata sisi kwenye habari bwana, mtu unatamani angalau ufikie viwango fulani ambavyo jamii itaelewa ni kitu gani unakifanya na jamii itapendezwa na kile unachokifanya. Vivyo hivyo katika upande wa wanamuziki, ninaamini na nina ushuhuda kabisa kwamba wengi wao pia wanatamani wafikie level ama hatua ambazo kwa namna moja ama nyingine hawa wenzao tayari wameshazifikia. Sasa Harmonize imekuwa kila akipanda katika majukwaa anakuwa na kundi lake nyuma ambalo tayari lipo mahususi kabisa kwenye kumshangilia, lakini pia na kupenda kile ambacho amekuwa akikifanya. Sasa siku za hivi karibuni utofauti umekuwa mkubwa zaidi kutokana na ukweli kwamba tayari amekuwa na kiwango kikubwa na wafuasi wengi zaidi kupitia kazi yake, lakini pia kupitia vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Moja kati ya vitu ambavyo wengi vimewashangaza na kuonesha kwamba ni hali ya utofauti mkubwa sana ni kitendo cha yeye kupanda jukwani na watu kuja wakishangilia na kuamini kwamba ndiye mwanajeshi wao mtaani, wanamfuata, lakini pia wanaamini katika kile anachokifanya. Kumekuwa na tetesi, wengine wanasema Harmonize anapendwa na genge kubwa sana la wahuni, lakini wengine wamekuwa wakisema ni mtu ambaye anatupa hamasa kubwa zaidi ya kuendelea na kufanya zaidi na zaidi, kwa sababu ni kijana mwenzetu, lakini pia ni mpambanaji kama sisi na ni miongoni mwa watu wanaoamini katika yeye. Sifa kubwa ya Harmonize ambayo vijana wengi wanampatia, vijana wengi wanaamini anastahili, ni ukweli wa kwamba si mtu wa kukata tamaa, lakini pia nyimbo zake zimekuwa zikiwagusa vijana wengi walioko mtaani ambao wanapambana na maisha na wanapambana kujitafuta wao wenyewe. Nadhani nikizungumza kwa lugha hiyo inaweza ikawa rahisi zaidi. Nimekutana na vijana wengi sana mtaani na nimefanya nao interview watu wengi sana. Kila mmoja amekuwa na upendo na msanii wake nchini Tanzania. Wengine hata majina si makubwa, lakini watambue kwamba wana nguvu kubwa sana katika jamii, hivyo wanatakiwa kufanya vitu kwa namna ya kiupekee na utofauti mkubwa zaidi, kwa sababu kiuhalisia wao ndio ambao wamekuja wakiwainua na kuwapa nguvu zaidi watu wengine huko mtaani. Kwa mfano, Harmonize amekuwa ni kielelezo kikubwa sana mtaani. Asilimia kubwa ya watu ambao nimekuwa nikizungumza nao mtaani wamekuwa wakimpenda ama na kutoa shuhuda zao, imekuwa ni wasanii wao pendwa hasa kwa bodaboda, lakini pia si bodaboda pekee au boda, I mean, wa machinga na watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo mtaani. Wao wasanii wao pendwa zaidi, kwa tafiti yangu ndogo sana, ambao wanasema wamekuwa wakienda nao. Haimaanishi kwamba wengine hawashabikiwi kabisa, la hasha, lakini mara nyingi wamesema huwa wanaenda sana wanaenda sana ama wanavutiwa zaidi na mtu kama Harmonize, lakini pia wanavutiwa zaidi na mtu Nay wa Mitego. Ni watu ambao wanasema wanawapenda kwa sababu wanaishi uhalisia, lakini pia wanawapenda kwa sababu ni watu ambao wanaimba nyimbo zinazowagusa watu wa mtaani moja kwa moja. Wanasema si kwamba ni lazima waimbiwe wao walioko mtaani, hapana, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna umuhimu na faida kubwa zaidi Na wao wanajisikia faraja kubwa zaidi pindi ambapo wanaona tayari wanakumbukwa, na kiwango kikubwa zaidi cha wasanii huwa wanawazungumzia kwa maana halisi ya kwamba tayari hawajasahaulika. Kigezo kikubwa ambacho Harmonize anasema wewe ndo jeshi, wewe ndo tembo kabisa kama anavyojiita mwenyewe. Asilimia kubwa watu wengi wanakuwa na ile reference ya kule alikotoka, anachokifanya sasa na kile ambacho amekuwa akikiendeleza, kwamba ni miongoni mwa vijana ambao wametoka chini kabisa, wamekuja juu na kuwaaminisha watu kwamba wana uwezo wa kusimama wenyewe bila msaada wa mtu yeyote na kushika mikono wengine. Lakini kuna moja kati ya maoni ambayo nimekutana nayo mtaani kuhusiana na Harmonize, wakisema huyu ni jeshi kwa sababu kipindi anaondoka sehemu ambayo alikuwa ameshikwa mkono, watu wengi walisema anaweza akapotea na hawezi akasimama kabisa, lakini amezidi kuwa mbishi, amesimama na kuonyesha dhahiri kwamba na yeye ana uwezo wa kusimama na kwenda mbali zaidi. Tizama katika maeneo tofauti tofauti, tumeona kilichotokea Kigoma, watu wamepita na mabango makubwa kabisa na mazito, lakini pia tumeona kilichojitokeza Singida, watu wakaja na bango zito kabisa na kubwa ambalo kiuhalisia wamekuja kueleza na kuweka dhahiri kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye wao wanamkubali kupita kawaida, huku wengine wakiwa na ishara ama wakionyesha ishara ya kupendwa kabisa ama kuvutiwa kabisa na Harmonize kutokana na kile ambacho wao wanaamini ndiye kiongozi wao mkubwa, ndiye moja ya watu ambao wanawafuatilia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ametoka katika mazingira magumu, lakini sasa anasimama yeye kama yeye kama miongoni mwa wasanii, miongoni mwa watu wakubwa ambao kwa sasa huwezi ukazungumza hivi hivi kirahisi bila kuwataja wao. Ni ishara njema na ukubwa wa msanii kwa uhalisia kwamba utengeneze empire yako ukiwa tayari umeshatoka kwa wengine. Lakini asilimia kubwa ya wasanii wetu wengi sana huwa wanapotea ama wanashindwa kabisa kuendeleza kile ambacho huwa wanaaminiwa na jamii pindi ambapo tayari pesa zinaanza kuingia, majina yanaanza kuwa makubwa, basi wengine hupoteza kabisa mwelekeo na kuonekana yes, sisi ndio sisi. Wanasema siku zote mtu ukimsifia sana uharibu. Sasa nadhani hii inaweza ikawa ni wake up call kwa yeye mwenyewe pia kwamba haimaanishi kwamba kwa sasa tayari ana jina basi anaweza akabaki na jina hilo milele, lakini pia haimaanishi kwamba anaweza akafa. Kikubwa kufa ama kubaki na jina milele ni yeye atakayeamua kubaki nalo. Kuheshimu watu, kuthamini michango yao na kuamini kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanastahili zaidi kuheshimika, inaweza ikamsaidia zaidi kufanya abaki katika peak, abaki katika kilele cha yeye kufuatiliwa zaidi. Lakini dharau, majigambo, majivuni na kuendelea kuonyesha kwamba yeye ndiye kila kitu, inaweza ikawa ni daraja zuri zaidi la kumshusha chini kabisa mavumbini, huenda ambako hakuna unafuu kabisa kama ilivyokuwa awali. Ila niwapongeze pia wale ambao wamekuwa ni mashabiki pendwa na wamekuwa ni watu loyo kabisa, kuweka wazi na kuthibitisha kwamba wao wanampenda mtu fulani. Ni ishara njema kwa sababu kusapoti vitu vya nyumbani ni kitu kizuri zaidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.